Je, mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa imepostiwa video ambayo inaonyesha mapokezi yake Kenya amekuwa makubwa sana, ya tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanasema mitandaoni kwamba bwana, huku Nairobi mvua ni kubwa sana, watu tuko ndani, tuache kulala usingizi, twende tukamshobokea Hamisa.
Okay. Sawa. Hamisa wa nini?
E, mtu ambaye amekuja Kenya hivi shape lake sio lile ambalo aga tunamuona nalo Bongo.
Ana kitu gani? Kama limeongezeka.
Huku Kenya shape limeongezeka, kajitwika mavitambala mengi sana, lakini kumbe ni uongo bwana.
Haya bana,
Hamisa Kenya amepokelewa vizuri, msafara watu wengi kweli kweli. Tuangalie hapo video alafu tuwe tusome maoni ya watu hapa. Huyu hapa wa kwanza anasema Diamond apewe pongezi kwa kuwa brand hawa watu. Sawa kwamba na wanajua kutumia umaarufu wao waliopewa. Kuna wengine wakipewa umaarufu hawawezi kutumia.
nabaki hivyo hivyo wanachunda.
Kwa sababu kwamba huyu hakumbrandi, alimchafua ili amdidimize, ila hakuwa mjinga, bado akajipigania mwenyewe. Wapo walio brandi kama Zari the Boss Lady, ila huyu alijua kumchafua mitandaoni, lakini Mungu akamkingia kifua.
Okay.
Sasa kwamba wala hawajambrandi wao, huyo kabrandiwa na Mwenyezi Mungu tu. Diamond lini kamsapoti Hamisa? Sio yeye wala familia yake, ilikuwa kutwa kumbulu mtoto wa watu, hata mtoto aliyemzaa wanamkwepa. Huu ni muujiza wa Mungu tu, hakuna cha Diamond hapo. Mbona Tanasha hau hivi? Sio nchini kwao, hata akija Bongo, kila mtu ana nyota yake bwana,
Mwacheni mtoto. Mtoto ana nyota yake.
kwamba sio Diamond wala familia yake.
Yep. Kwa hiyo manake walikuwa ukiangalia kina Mama Dangote mpaka leo hawamuelewi. Kwa hakuna mtu aliyepambana kuweza kuwa anamsupport Hamisa. Hamisa si nini hata wifi ni kuna Hamisa walikuwa zaidi ya kuambia kwamba ni mchawi, kwa sababu mtu ukishaambiwa ni mchawi basi kuna hatari ya kudidimia na kuonekana ni mtu wa ajabu, umemloga, anamloga Diamond, si amefanya nini? Lakini mwisho wa siku kapambana, amefikia hapo.
Wasema kwamba ndio Hamisa anatembelea nyota ya Diamond. Hata kwa Rick Ross alijiita baby mama wa Diamond, mbona hakumtaja babake fans au Fantasy Majizo? Yeye kila nafasi anayoipata ni Diamond.
Lakini hiyo kidogo inaweka ina utambulisho wa haraka haraka kujulikana zaidi kwamba mimi nimezaa na Majizo, huyu ni Majizo. Wataanza kuuliza Majizo ni nani?
Kwa alijitambulisha wapi?
Sasa ndio sijui sasa huyu anayesema hivyo. Kwa maana yake hata kama ni kujitambulisha, akisema kwamba mimi nimezaa na Mondi, ni mtu ambaye anajulikana kwa sababu okay, yule msanii, okay. Sawa sawa.
Kwa sababu watu wa nje hawajui vituo vya redio vilivyopo na wamiliki wao.
Majizo mara sasa yani uone sasa Majizo CFM ndo nini yani wakati ukianza kutaja mara sasa ndo mimi simjui wewe, yani simjui bana. Taja mwingine ambaye labda maarufu akamtaja Mondi kwa sababu anajulikana pia.
Kwa sababu kwamba wewe alijiita kivipi? Yaani alitangaza au? Acha kukufuru baraka za Mwenyezi Mungu. Haya, na Esma naye aende Kenya aujiwe na watu wajae hivyo. Si kaka yake Diamond? Wewe usicheze na Mungu. Akiamua lake, anasema akiamua lake hatufanye nini, huwezi kulipinga.
Okay. Kwa hiyo Esma akienda Kenya anaweza asipate raia wa kutosha eh? Kwa sababu ila anaweza akapata kwamba dadake ila labda tuseme dadake na Diamond atakuja, atakuwa na maneno ya kuongea na watu wasema haya tukamuone dadake na Simba. Anaweza akapata.
Kwa sababu kwamba sasa mbona hakuwa na anaitwa kwenye hizo charity fundraising kabla ya Diamond kuwa naye? Hata kama alichafuliwa, ila bila kuchafuliwa na Diamond asingekuwa hapo alipo. Amshukuru Diamond haswa.
Okay. Kwa hata kama alichafuliwa Kwa nini? Kwa maana yake sasa kama ana issue gani hasa, kwa sababu kipindi hiko alikuwa bado hajajulikana, yani kujulikana zaidi. Umeona kwamba afu uitwe uende kule wewe kama nani, utakuchua tu mtu wa kawaida. Kwa hiyo hata yule mwenye hiyo charity huyo ambao ameanzisha anachukua watu ambao ni maarufu ambao wana majina tayari, kwamba huyu hapa akija kwenye issue yetu tunaweza kufanikisha. Umeona?
Sasa kwamba Hamisa na juhudi zake pia jamani, maana waliotembea na Diamond ni wengi sana, ila yeye katoboa na licha ya changamoto nyingi alizopitia.
Kweli wapo wengi sana. Yaani hata Zari akikaa kizembe atakuja Hamisa kamzidi. Sema tu ni kwamba Zari kidogo anamzidi maisha nini kidogo, lakini Hamisa kwenye maarufu kanazidi kuwa kamoto zaidi, kanafanya vitu vingi. Ndio maana hata Mange Kimambi anapata ujira wa kusema kwamba mwambieni huyo si Bitukinao kama atakujaga andiko hata siku moja kwenye hii page ya ilikuwa ni nini ile Ya The Shade Room, kwamba mlizeni kama atapata hata hii nafasi ya kuandikwa huku, lakini Hamisa kaandikwa zaidi ya mara moja.
Ya Shade Room.
Umeona kwamba yeye ni star zaidi ya Zari the Boss Lady. Ni swala tu la muda, alafu pia Mwenyezi Mungu kama amekuandikia utakuja kuwa na hivi, utakuwa na mafanikio ya hivi na hivi. Haipingiki hiyo. Hamisa aliandikiwa kuwa star, kujulikana kuwa maarufu, ndio hivyo.
Sasa kwamba eti kumbrandi Hamisa, Hamisa akapambana mwenyewe. Mondi na mama yake kwamba walitaka wamkandamize, lakini kwa sasa Hamisa ndo msichana star Tanzania nzima. Sasa kwamba kaitwa kwa juhudi zake jamani, si huyo mtu angeitwa kina Wema, eh? Kwamba huyo mtu sangeitwa kina Wema, maana ndo mnaosema mwanamke alopendwa sana na Mondi, ila wai kaenda Hamisa, wai Hamisa. So unafikiri angekaa tu nyumbani asingejibidisha mwenyewe, angeitwa na nani?
Kwamba juhudi zako pia zinakuwa zinaonekana, huyu yuko vizuri, huyu yuko vizuri, yuko. Kwa maana yake juhudi pia zinazaa.
Sasa kwamba waandaaji wenyewe walisema wameomba mastaa mbalimbali hapo Kenya na nje ya Kenya, lakini walikataa ndio lastly wakamfikiria kumwomba na Hamisa. So sio kwamba hawakuona mastaa wengine, ila Hamisa ndo alikuwa available. Na kwani kabla ya kuzaa na Mondi, kwani alikuwa anakaa tu nyumbani? Si alikuwa video vixen na modo huyo? Mbona hakupata hizo ofa za kuitwa huku? Wewe tu kubali kwamba bila Mondi hata wewe usingekuwa shabiki wa Hamisa. Mshukuru sana Mondi bwana.
Sasa je, kama hata wenyewe hao ambao wamemuita walikuwa hawajaanzisha kitu chochote kipindi hicho, Hamisa bado hajatoboa. Kuta miaka 2010, 11 alikuwa bado wenyewe hawajafanya hicho kitu ambacho amekifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni swala la muda, wenyewe hao wameamua kuchukua mastaa, na Hamisa ni star.
Sasa kwamba maisha haya bwana, mi hata apite nani, huwa nipo na mambo yangu tu. Anaga muda wa kushobokea.
Anaga shobo.
Sasa kwamba upo kama mimi, yani siwezi kumshangaa mwanadamu ambaye anapumua kama mimi. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Kama amepita msanii hapo sema kwamba nani jamani, mwanza kumkimbilia. Sema unakuwa labda uipo kuna mtu ambaye nao pia ambaye unampenda ukimwona unamkimbilia.
Sasa kwamba ungekuwa na mambo yako tu wala usingekuja kucomment hapa ndugu yangu.
Umeshoboka pia ukaja kucomment kwa maana yake nawe pia unafuatilia mastaa.
Sasa kwamba hata hapo ulivyo comment ni kwamba anakushughulisha bado. Kwa sababu kwamba kabisa hawajui hata kucomment kwenye issue inayomhusu tayari ameshawashughulisha. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Sasa kwamba aliye barabarani na aliye kwenye simu wote mnapoteza muda. Acha nikwambie kwamba aliye barabarani kwanza anatumia kuona na kusimama, ila wewe unatumia kuona simu, ulichaji kwa umeme inazidi kupungua moto, bado ulijiunga zaidi, zinazidi kupungua MB kwa gharama ya Instagram. Mkono wako unapoteza muda wa kuchati, macho yanaendelea kuchoka kwa mionzi ya simu na kuonea huruma sana kuliko aliyesimama.
Utaona mambo
Aliyesimama yeye unatumia tu kuona
kuona na miguu kusimama, lakini wewe mambo mengi sana.
basi.